Karen Nyamu Gachagua asakata densi jukwani katika uzinduzi wa wakfu wa Samidoh. Uzinduzi wa wakfu wake Samidoh ulifanyika kwa mafanikio baada ya viongozi kadhaa kujitokeza kusimama naye akiwemo barafu wa moyo wake Karen Nyamu. Penyenye za kuwepo kwa matatizo katika penzi la wawili hao zilipepea mitandaoni huku Samidoh na Nyamu wakikatiza uhusiano wao Instagram. Naibu Rais Rigathi Gachagua pia alihudhuria hafla hiyo maridadi na akaonyesha miondoko yake jukwani. Mfalme wa Mugithi Samidoh Muchoki amefanikiwa kuzindua wakfu wake. Uzinduzi wa wakfu wake Samidoh ulifanyika kwa mafanikio baada ya viongozi kadhaa kujitokeza kusimama naye akiwemo barafu wa moyo wake Karen Nyamu. Miongoni mwa wanamuziki waliokuwepo ni Joyce Wamama na Kevin Bahati waliowatumbuiza wageni. Samidoh pia alipanda jukwani na Joyce na akawapa wageni show la kusisimua zaidi. Naibu Rais Rigathi Gachagua, Waziri Ababu Namwamba, Seneta wa Nyandarua Methu Muhia na viongozi wengine waliokuwepo hawakuweza kujizuia kuonyesha umahiri wa muziki wa mwimbaji huyo Samidoh. Mwanamuziki huyo alipokuwa akipiga gita lake Karen Nyamu aliongoza timu ya vigogo jukwani ambapo walifurahia Mugithi. Naibu Rais aliwavutia Wakenya kwa jinsi alivyocheza kwa madaha jukwani. Baada ya ngoma, Gachagua aliweza kutoa hotuba na kumsifu mwanamuziki huyo. Natamani hafla hii ingekuwa Ijumaa ili tuweze kucheza usiku huu. Niko hapa kwa shabiki wako mkuu, nachukua muda kusikiliza na kucheza mziki wako, alisema naibu wa rais Rigathi Gachagua.